Nzuri ambayo mnaifanya, kila mtu katika eneo lake anajitahidi. Tuendelee kuongeza bidii ili wasababishaji waendelee kuwa wengi zaidi. Lakini sote tunakubaliana na tuzo hizi ambazo zimetolewa kwamba hao wenzetu wametuongoza, kwa hivyo wanastahili kabisa kupongezwa sana na sisi tulioko hapa, lakini pia na wananchi wote wa taifa hili. Sasa hapa yamezungumzwa mambo mengi na mimi nakubaliana nayo, ili nisizungumze kwa muda mrefu kwa sababu asubuhi imeshafika. Nakubaliana nayo hayo yote, lakini niongeze mambo mawili. Moja, kwa sababu leo tunazungumzia Malkia wa Nguvu 2023 sababisha. Sasa tumekuwa tukimsikia hapa Mheshimiwa Rais akipongezwa kwa kusababisha. Sasa na mimi nitaje machache ambayo amesababisha, halafu nitaenda kwenye jambo la pili. Na mtakumbuka majuzi hapa alikuwa anapongezwa na wanawake wa nchi hii pale Uhuru. Baadhi yenu mlikuwepo, baadhi yenu hamkupata nafasi. Lakini wale waliopata nafasi pale walimsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisema jiamini. Sasa yeye akisema jiamini, na sisi wote tulioko humu ndani na Watanzania wote tunafahamu yeye ndio malkia wa nguvu namba moja. Na amesema jiamini, maana yake sisi kama wanawake tujiamini. Kila mmoja wetu ajiamini. Sasa yeye amejiamini katika sekta nyingi, muda ungekuwepo ningetaja hayo mambo aliyoyafanya. Lakini hapa yametajwa mambo mazuri kwenye sekta ya biashara ambayo malkia wa nguvu mmoja ambaye amepata nafasi ya kutunukiwa tuzo leo kama malkia wa nguvu wa 2023 kwamba amesababisha. Mwenyekiti wa TPSF ameeleza hapa kwamba biashara mambo yanaenda safi. Na yeye akisema hivyo, yeye ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara wa sekta binafsi nchi hii. Sasa mimi na wewe ambao tu yale mabilioni wakati anatajwa majirani pale tunaangalia pembeni. Sasa mimi na wewe nani mpaka unataka kubisha? Mheshimiwa Rais amesababisha kwenye eneo la biashara, amesababisha kwenye eneo la demokrasia. Hapa mmesikia vikitangazwa vyama vingine navyo vina uwakilishi hapa. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais tunapomtazama yeye kama malkia wa nguvu na amesema tujiamini, basi tuwe tunachukua yale ambayo anayafanya na sisi tunayafanyia kazi, kwa sababu naamini kile tulichoambiwa hapa tutoke na connection. Pale nimemuona yule aliyetangazwa kwamba ni wa ACT kakaa pale karibu nao watu wazito wazito, naamini ameomba namba pale. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunaweza kuishi vizuri kama taifa moja kwa demokrasia ambayo Mheshimiwa Rais anawafikia watu wote, na sisi tujifunze kuwafikia watu wote. Na hapa yameelezwa mambo mengi, sitaki kwenda huko, nilikuwa natoa mfano tu huo wa demokrasia, lakini kama ningepata muda ningeeleza kwenye kilimo, ningeeleza mambo mengi, muda umetuishia. Lakini tujifunze wanawake kujiamini. Sasa ukijiamini, la pili nililosema nataka kuzungumza, nitamzungumzia msanii mmoja alisimama hapa. Sio kwa sababu amesimama hapa, kwa sababu nilimsikia siku moja akisema ukishajiamini jikubali. Ukishajiamini jikubali. Kwa nini wengine, wewe ndio wewe. Kwa hiyo jiamini, jikubali. Msanii huyu nadhani anaitwa Josephine. Anaitwa Josephina ama Josephine. Sarafina. Samahani. Haya, Sarafina. Nilimsikia siku moja alikuwa anahojiwa na chombo cha habari na nadhani ni Clouds. Alipoulizwa hivi, katika wasanii wa kike ambaye unaona kama vile yani ni si kama mshindani, lakini alikuwa anaelezwa kama vile unaona kama amekupita, yani unataka kumfikia ni nani? Akasema mimi, yani mimi Sarafina, kwa kweli sijaona. Alisema hivyo, lakini sio kwa nia mbaya kwamba anawadharau wenzie. Ndio maana hapa alipokuja ameimba nyimbo za wasanii wenzake kuonyesha kwamba anawafurahia na wanafanya kazi nzuri. Lakini amejikubali na anajiamini, yani kwamba kwenye sekta yake, yani yeye yuko vizuri, yani hana mshindani.
Ndivyo anavyojiona. Sasa wewe kama kuna eneo ambalo unafanyia kazi kama mwanamke, alafu kila wakati Mheshimiwa Rais tumeshakubaliana wote jamani kwamba yeye ndio malkia namba moja, kashasema jiamini. We kila saa unajishtukia, unajishtukia nini? Unajishtukia nini? Wewe jiamini alafu jikubali. Sasa kuna wamama fulani nilikuwa nimekaa nao maeneo kuhusu hili la kujikubali. Kuna watu wakiniona hivi basi wanawaza kama vile silagi chakula na akaniambia hebu mshauri huyu mama afanye mazoezi. Nikamwambia kama yeye amejikubali, yani wewe jikubali kama hapa, yani nilikuwa naona watu wanapita pita, yani amejikubali hana hata habari. Wewe ni shida yako wewe, yani shida zako sio zake. Si ndio jamani? Ndio hivyo. Sasa ukae wewe kila saa unamwazia mtu mwingine namna gani? Wewe waza ya kwako, jikubali, jiamini. Nawatakia kila laheri kina mama wote wa nchi hii. Na hapa nimefurahi kwamba madisi mliotambulishwa mmeona madisi wawili wanawake wamesimama hapo, madisi wanaume wawili wamesimama hapo. Maana yake nilivyosema ningepata muda ningeeleza, Mheshimiwa Rais Samia kama mwanamke amesababisha wanawake wenzake wazifikie ndoto zao wengi. Maana hata mimi nimesimama hapa, watu wengine wanapendaga sana kushangaa shangaa. Tukitaja taja rais basi yeye anawaza jamani, kila saa anataja rais, lazima tumtaje kwa sababu anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri kwa sasa hivi nchi yetu tunaelekea kwenye ile tunayosemaga 50 kwa 50 ile. Hapa umewaona hawa ni mfano, lakini kwa takwimu yani ningekuwa na muda ningesema, lakini tunaelekea huko. Kwani ukiangalia majaji, ukiangalia wabunge, ukiangalia mawaziri, ukiangalia wakuu wa wilaya, ukiangalia madasi, tuko kwenye asilimia kama 44 hivi. Ukichukua kwa maana ya wastani kati ya 40 mpaka 44. Lakini wengine wameshuka kidogo, wengine wamepanda kidogo. Maana yake Mheshimiwa Rais, wewe jiweke mazingira ya kuonekana. Usipoonekana sasa utaonwa wapi ndugu yangu? Utaonwa wapi? Tafuta namna mabasi yale malori yalikuwa yanapita hapa yana jina pale. Tafuta namna jina lako lijulikane pahala. Na ndio huko humu ndani. Sasa wewe hadi dasi hakujui. Sana nani anakujua? Jitahidi, yani jitahidi, fanya bidii ujulikane. Hata hapa mbele amepita Gigy Money akawa anacheza cheza, watu wanajua Gigy Money yuko humu ndani. Lakini angekaa kule watu wangejuaje yuko humu ndani? Kwa hiyo jitahidi, yani jitahidi, fanya bidii. Jamani, muda umekwenda sana. Sasa sijajua utaratibu ukoje, lakini niko tayari kwa ajili ya hiyo ratiba ya kufungia hapa. Asanteni sana kina baba mliokuja kutunga mkono, asanteni sana kina mama wote mlioko hapa, na Malkia wa Nguvu 2023 sababisha. Jitahidi, kama hukusababisha huko nyuma, anza kusababisha sasa.